Ni haramu kwa mwanaume hata mwanamke kukandwa na mtu wa jinsia tofauti ambaye angeweza kumuoa kisheria, haifai. Na kama ni lazima mumeo akandwe au mkeo akandwe, jifunze wewe namna ya kumkanda. Kwani masaji si Kiingereza tu, si ndo kukanda? Kukanda si wazee wetu walikuwa nalo tangu siku nyingi hili, au kwa vile linaitwa masaji? Sasa ni haramu, imma usijikande, usikandwe kabisa, na imma kama ni lazima mwenzako ajifunze ili awe anakukanda wewe. Sasa wewe unakandwa mwili mzima, unapakwa mafuta mwili mzima, unabaki sehemu ndogo ya mwili wako ndio iko uchi. Wewe ni mwanaume ya kisawasawa? Kisha ukitoka pale Allahu Akbar, Allahu Akbar, unawahi msikitini. Ndio Uislamu unasema udkhulu fi silmi kafatan, ingieni katika sheria zote bwana. Dini hii sio pale unapotaka atuminuna bibadhi alkitabi wa takfuruna bibadhiha fama jazau man yafalu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya. Uislamu hatujaletewa mafungu mafungu, uchague unalolitaka. Kwa hivyo ni makosa kufanyiwa masaji na asiyekuwa mume wako au asiyekuwa mke wako au asiyekuwa mahramu wako. Na kama ni lazima, mfundishe mwenzako au ajifunze akufanyie. Wengine hudhani kwamba mimi mke nikiwepo pembeni hakuna baya litakalofanyika. La, wote mmeshiriki katika haramu kwa kumsindikiza mumeo au kumsindikiza mke wako. Kama ni masaji ya kitaalamu, anatakiwa kufanyiwa jinsia yako vile vile, kwa sababu wewe umeumia mguu, umevunjika mguu, umeparalyze mguu, lazima kufanyiwa jinsia yako. Allahumma illa iwe hakuna mwingine ila yule, basi itajuzu kwa dharura, la sivyo haifai kisheria. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.